Yes, bwana, klabu ya Yanga imeanza vizuri katika michuano ya CAF Champions League kwenye hatua za awali ya kuwania tiketi ya kwenda kwenye hatua ya makundi ya michuano hiyo mara baada ya mchezo wao ambao walikuwepo ugenini pale nchini Angola wakicheza dhidi ya timu ya Wiliete, mchezo ambao umeweza kutamatika kwa klabu ya Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa bao 3-0, mchezo uliokuwa una attention kubwa, pressure zikiwa kwa timu zote mbili, lakini bahati iliyopo kwa upande wa klabu ya Yanga, ubora wa kikosi chao chini ya kocha Romain Folz umeweza kuwasaidia klabu ya Yanga kuweza kuondoka na ushindi mnono wa mabao 3-0. Katika kipindi cha kwanza klabu ya Yanga waliweza kwenda mapumziko wakiwa wanaongoza bao 1-0, bao ambalo limeweza kufungwa na kiungo fundi wa boli Azizi Andabwile ambaye ameweza kuwapeleka Yanga Sports Club katika vyumba vya kubadilishia nguo ama mapumziko wakiwa kifua mbele kwa bao 1-0. Yanga warudi tena katika kipindi cha pili ambapo wakacheza mchezo dhidi ya Wiliete katika kipindi cha pili, kama kawaida yao klabu ya Yanga kushambulia mchezo wenye kasi, pia mchezo wenye umakini wa hali ya juu kupitia mchezaji Edmund John anawaandikia klabu ya Yanga bao la pili la uongozi kwenye mchezo huu ambao klabu ya Yanga walikuwepo ugenini pale nchini Angola. Mara baada ya Edmund John kuweza kuandikia klabu ya Yanga bao hilo la pili la uongozi kabla dakika 90 kuweza kutamatika, kwenye dakika 80 mwana mfalme Prince Dube baada ya kukosakosa sana kwa kufumania nyavu za timu za Wiliete hatimaye ameweza kuifungia klabu yake Yanga bao la tatu la uongozi na mchezo kuweza kutamatika hivyo kwa klabu ya Yanga kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 3-0. Mabao haya yanawafanya klabu ya Yanga waweze kwenda kwenye hatua inayofuata kwa mguu mmoja mbele, huku ukisubiriwa mchezo wa marudiano ambao unatarajiwa kufanyika Septemba 27 pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo klabu ya Yanga atakuwa ugenini kualika timu ya Wiliete kucheza mchezo wa marudiano wa raundi hii ya kwanza ili kuweza kumpata